Yanayojiri, tukiendelea na mjadala kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto, nikiwa naye Fatuma, Alberta pamoja na Vivian. Tumesema kwamba dhulma inaendelezwa kwa mtoto wa umri wowote, bora ni mtoto, na dhulma zinaendelea kuendelezwa katika maeneo tofauti, katika koo zetu, katika jamii zetu. Alberta, nikija kwako, ni kisa kipi ambacho ulipokea cha mtoto amedhulumiwa, ima ni mvulana ama ni wa kiume ama ni wa kike, aliyekuwa mdogo sana,
Siku tatu. Siku tatu na mwenye hajazaliwa. Nitakuelezea kwa nini.
mwenye hajazaliwa,
Mwenye hajazaliwa alishakutana na mama wa mama, hata si mmoja, mwenye amechapwa mpaka mtoto ikabidi azalishwe, mtoto amekufa. So nitasema mwenye hajazaliwa. Wa siku tatu alikuwa amedhulumiwa kingono na baba wa kambo. Hiyo siku tatu, 3 days.
mtoto wa siku 3,
Ingine yenye naweza kuambia ni mingi, ingine yenye naweza kuambia pia ilinimaliza nguvu, ilikuwa mtoto wa miaka 9. Alikuwa amebakwa na wanaume 4, akararuka kabisa. Ziko mingi, Agnes. Ingine pia ni mtoto wa miaka 5. Alikuwa ametoka Garissa, alikuwa na shangazi wake, alikuwa amebakwa na babake mwenye ni kaka wa huyo shangazi.
Babake mzazi ndiye alimfanyia huu unyama.
Babake mzazi alikuwa amembaka ili a revenge, unasemaje kwa Kiswahili, kwa mamake, kulipiza kisasi.
Kulipiza kisasi,
Huyo mtoto alipoteza uterus, kwa Kiswahili inaitwaje?
mfuko wa uzazi
Bas, huyo mtoto hataiza tena. Alafu pia vile tunasema familia inakinga, au usiharibu jina, inaficha, utapelekaje baba, unatuharibia jina, nani atatutafutia na so forth.
inaficha.
Ikabidi mama ahame kutoka Garissa akaenda kaunti nyingine mbali sana, na bado familia ilikuwa inamtafuta imuue, so alikuwa anakaa ni kama anaficha
So alikuwa amehama pamoja na yule mtoto aliyeathiriwa.
ni pamoja yule mtoto, hata alikuwa akishinda naye hospitali. So mtoto ungependa kueleza kwamba dhulma hizi haziishi, yani utatibiwa. So kuna ile physical injuries. Alipitia procedures, operations kadhaa na bado alipoteza mfuko wa uzazi. Alafu pia kuna ile saikolojia inaku affect. So mtoto pia unaweza imagine akiwa mkubwa utamwelezaje, utaelezaje? Siku moja nilienda kumwona nikampelekea doli just to show you how deep it is. Mtoto hajaiona doli, alikuja kuona doli hospitali ile tulimpatia kama zawadi. So dhulma za kijinsia ziko na I mean, dhidi ya watoto, na ni kwa nitasema kwa vijana pia. Nakutana na kijana mdogo amekatwa sehemu yake nyeti kabisa. Wengine wame sodomaiziwa. Siku hizi hakuna hiyo sodomy kwa English, lakini amebakwa na nyuma. So ziko aina tofauti tofauti, I mean, zinatendeka hata leo. Shida yangu Agnes, huwa nauliza, ukiongea hivi unakaa ni kama wewe unatutishia, vitu zingine pia ficha, usituonyeshe. But musema lazima tuongee, lazima tuseme, tuache kukaa kama anaitwaje ostrich, tuache kushinda tumejificha kijamii. Ile tunaenda mkutano, tuseme ni Disemba, tunakaribia sasa Krismasi, tunaenda ushago, tuko family meeting, tunajua Alberta huwa anachapwa na bwanake, hii jicho si kwa, niseme only kwa stairs, tunajifanya tunaendelea tu na mikakati zetu za sherehe na kupika chapo, lakini hatutaki kuongelea. Lazima tuongelee juu ya hizi dhulma na zinatendeka, na ningependa kukushukuru na kushukuru KTN kuongea juu ya dhulma za kijinsia dhidi ya watoto.
Kwa kweli hivyo visa ambavyo umeweza kutuelezea ni visa kwa kweli ni mambo ambayo yanaumiza nafsi.
Asante.
Na kwa mfano kama huyo mtoto wa siku 3, jamani, mtoto wa siku 3, mamake alikuwa wapi? Kwa sababu huyu hata ni kama tuseme kwa mfano umejifungua kwa upasuaji, siku 3 ya tatu ndio unayotoka hospitalini.
Mamake,
Mama mzazi alikuwa wapi?
So alikuwa amezaa natural SVD. So mama mzazi alikuwa ameenda kuosha nepi, anaishi kwa plot na akaacha mtoto na babake. Kurudi anashindwa, mbona kuna Damu kwa mtoto akamleta hospitali. Ya kushangaza ni kwamba huyo baba wa kambo walianzana kama ako na mimba tayari. Huyo baba wa kambo mamake alikuwa anajaribu kuficha hiyo kesi na alikuwa threatened sana. Hata kuna wakati alikuwa anataka kuhepa hospitali afiche mtoto wa hepe juu kuna hiyo pressure ya familia. So ndio hapo mbeleni tukiongea tukisema mbona watu hawasemi juu wamedhulumiwa ama watoto wao wamedhulumiwa. One, vile Vivian alisema hiyo economic, I'm dependent economically on this abuser. Two, ni mtu wa karibu. Three, nikienda kuteta, I mean, nikienda kuongea na kutafuta sheria na haki na mtoto wangu kutibiwa kama mwanamke tuseme, itakuwa mimi ndio nimevunja ndoa yangu. Hii ni maneno ya kuficha. So kuna sababu mingi yenye watu hawasemi. Sasa zingine unapata ni mzazi ametuma mtoto. Mzazi hata wakati wa COVID. Wakati wa COVID shirika la GVRC tulikuwa na wasichana 208 wenye walipata mimba, watoto mdogo zaidi alikuwa miaka 11. Ana watoto walikuwa wanaambiwa enda utafute, hatuna. Atatafuta vipi? Ataenda kulala na wanaume abakwe.
Mwenyewe hata hajui kutafuta ni unatafutaje.
Haya, enda ule kuja tafuta pads. Walikuwa wanapatiwa pads. Unalala na msichana anapata mimba. So kuna mambo mengi venye amesema. Kuna pia hizi filamu za ngono na teknolojia, kwa mfano venye tumeona watoto wanakuwa introduced ama wanakuwa conditioned into that sex life. Anapewa pesa, anafanya nini. So kuna mambo mingi. Wengine nimeona hata watoto wamekutana na alleged perpetrators wao kupitia teknolojia. Namba imechukuliwa WhatsApp ama Facebook, wamekutana wao kuja tukutane na yeye, ama saa zingine hata juzi tu unaenda sherehe, unaenda party, unafikiri ni party au ajui amepewa cookies ziko list, wanasema list zimekuwa madawa. Akiamka anapata alidhulumiwa, alibakwa. Ataambia nani? Niliomba ruhusa, unaogopa, an marafiki zako, umechanganyikiwa. Huu mwenye nasema alidhulumiwa hivyo, alipanda matanki akajirusha, alikuwa anataka kujua. So mambo ni mengi. Saa zingine unakutana hata na watu wazima, saa zingine wanakuja kupatafuta ile usaidizi wa kisaikolojia, ushauri, baadaye miaka hata 20 baadaye.
Wakati kipindi kimekuwa ni kirefu, kidonda chenyewe kimeweza kuenea hata zaidi.
So unaolewa baadaye ndio unaanza unaanza kuchanganyikiwa, unashindwa kufanya mapenzi na bwanako, unakumbuka vile ulidhulumiwa kingono, ulikuwa darasa la 5, mwalimu wa maths ndo alikuwa anakuja pale nyumbani anakushikashika, anakubaka. So wengi hata wasemi kama wamedhulumiwa.
Visa hali halisi sio hali ya kuridhisha na ni mambo ambayo kwa kweli yanaumiza nafsi. Vivian ameweza kuzungumzia kuhusu vile visa ambavyo amevipokea. Kwa kweli ni watoto wengi ambao ni chini ya umri wa miaka 10, watoto wenyewe ambao bado hata mwili wao haujakomaa, ni mtoto kweli, na hata akili yenyewe ni ya mtoto. Maovu haya ni kipi ambacho kinayafanya yaendelezwe wakati mwanamume mzima anambaka mtoto wa siku 3, miaka 3, miaka 4, 5, 9, anamfanyia unyama ambao hata ametupa kisa cha mtoto ambaye alipoteza hata mfuko wa uzazi. Ni kipi ambacho kinafanya uovu wa aina hii uendelee, na serikali kama wizara inafanyaje kuhakikisha kwamba angalau haya maovu yanapunguzwa?
Jinsi nilivyosema, ukatili ama unyama kwa watoto, there are many factors ambayo zinafanya mtoto anadhulumiwa, hata kama ni mtoto mchanga aina gani. Kuna jamii zetu ambazo pia ziko na culture fulani fulani, kama yule amesema kuna culture ya FGM na kuoza watoto mapema.
Mapema.
Unapata ukienda pengine kaunti kama za Samburu, Kajiado, watoto wanaozwa hata wakiwa na miaka 7, miaka 8. Kwa nini uoe mtoto na kuna wanawake ambao ni wazima wamebalehe? Lakini unapata ya kwamba ni culture ambayo iko na inaendelezwa, na hiyo ndio one of the areas ambayo tunajaribu kupenya kwamba labda tukiongea Tukuwe na community dialogue, intergenerational dialogue, tuelezee uovu wa ukatili dhidi ya watoto na kwamba haina manufaa yoyote, na ya kwamba tunaweza we can prevent it kwa sababu haina manufaa. Ni kuongea na wale wazee wa kijamii ya kwamba kama hii maneno imekuwa sanctioned na wazee, tuongee, tuseme hii maneno ni mbaya, tuyaache. Mkubwa wangu huwa anasema ya kwamba zamani za kale watu wa kutoka Nyanza walikuwa wakitoa meno, lakini kwa sasa meno haitolewi tena. Ni nini ambacho walifanya ama ni nini ambacho waligundua hiyo tamaduni ikapitwa na wakati.
Kwa sababu ya tamaduni ilipitwa na wakati.
Sasa kuna hizi tamaduni za child bidding, tamaduni za FGM, tamaduni za kuoza watoto mapema. Tunafaa tuongee, tuache. Kuna zile ambazo pia watu wanasema wanatumia watoto kujicleanse kutokana na ugonjwa wa ukimwi, kutokana na vitu ambavyo wanaamini ambavyo si za kweli. So hapo ndio tunafaa tuanze kuongea kinyumbani, kijamii, na serikali imeweka mikakati kadhaa. Tumetengeneza jinsi ambavyo tunaweza kufanya hizo community dialogue. Tuna mipangilio ya kutengeneza plan of action to end child marriage. Tuko na nakumbuka rais alisema ya kwamba tunataka kuangamiza FGM by the year 2020, 2026. So all these things that we are saying we need to do, hatuwezi fanya kama serikali. Kumbuka mwananchi akiona serikali anaona ni kama amekuja kunishika. Hatutaki kuonekana ni kama tunataka tu kushika watu tukieka ndani. Hapana, tunataka kurekebisha hizi suluhu.
Kuleta suluhu.
Suluhu ni nini? Suluhu ni tuongee, tuafikiane na tuseme hii ni mbaya na kuanzia sasa hatutafanya. Amesema hawa watu ambao wanafanya udhuluma ama ukatili, we should equate them to terrorists. Unaelewa? Kwa sababu mimi wanasema jamii zetu zinachukia uchawi sana kabisa. Lakini kuna uchawi gani mbaya kuliko kudhulumu mtoto?
Ni unyama wa hali ya juu.
Huo ndio ukatili na unyama kabisa. Sasa kama serikali, pesa zimetengwa kadhaa katika MTP4 kuendeleza mradi wa positive parenting, kuendeleza prevention na response ya violence against children. Tumetenga pesa na tunasema katika kila county, katika kila sub county kuna ofisi za watoto, idara ya watoto iko katika mashinani. Tunafanya kazi pamoja na pia wale wananchi ambao wamejitolea, tunawaita child protection volunteers, wanapeana huduma bure ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama katika majamii. So mahali pa kuripoti iko, unaweza enda kwa polisi, unaweza enda kwa ODPP, unaweza kuja kwa ofisi ya watoto, unaweza enda kwa ofisi ya chief, kila mahali. Lakini tunafaa tuache kuangalia serikali kama mahali nitaenda nihukumiwe, lakini mahali nitaenda nipate usaidizi. Of course tutahukumu wale ambao wamefanya makosa. Sheria ni sheria. Uchunguzi ukifanywa upatikane na makosa, utachukuliwa hatua. Lakini tuangalie yule mtoto. Ndio tunachukulia hatua waliokosa, tunajaribu kuongea na wazazi, huyu mtoto anapata ushauri gani? Na kuna aina pia mbalimbali ili kumsaidia kupona.
Ili kumsaidia hata kupona.
Yes. So kuna aina mbalimbali ya kuengage mtoto pia. Unaweza kushauri mtoto kupitia michezo, unaweza kushauri mtoto kupitia kuchora, unaweza kushauri mtoto kulingana na akili zake pia, kama amekomaa na pengine mnaweza ongea, ushauri mtoto anaweza pewa. Lakini zaidi ya ushauri, kuwezesha kurudisha watoto shuleni ni namba moja. Kuwezesha pia kurudisha wale watoto ambao wanapata mimba, kwa sababu wakidhulumiwa kimapenzi kuna wale wanapata mimba pia, wao tunasema wanafaa warudishwe shuleni ili maisha yao ifanye nini? Maisha yao iendelee.
Endelee.
Ndio.
Aya, asante sana. Sasa Fatuma, nikirejea kwako kwa sababu unashirikiana na mashirika mengine ya kijamii, mko pale mashinani kuwasaidia, mnatangamana pamoja na waathiriwa na wazazi wao pamoja na pia walio wadhulumu. Kuna baadhi ya jamii licha kwamba hizi dhulma ziko Karibu kila mahali. Kuna baadhi ya jamii ambazo bado zinaendeleza hizi dhulma kwa kiwango kikubwa kutokana bado na kuenzi tamaduni ambazo zilipitwa na wakati, kama vile ukeketaji. Tumeona kuna baadhi ya jamii ambazo kwa kweli licha ya juhudi ambazo zinaendelea kuwekwa na serikali na mashirika mengine, zinaendelea bado kujificha na kuendeleza ule uovu. Pia kuna baadhi ya koo ambazo mtoto wa kike akienda kuzungumza anazimwa, naambiwa kwamba nyamaza wewe ndio ulijipa kwa yule mtoto wa kiume. Mnafanyaje? Ni changamoto zipi pia ambazo mnakabiliana nazo kuhakikisha kwamba licha kwamba labda nimetoka kwa ukoo fulani ambapo hawataki dhulma kama hizi kusema kwamba zinaendelezwa, mnafanyaje ili wale ambao wanajitolea pia kuwa na ujasiri wa kusema kwamba licha ya yale ambayo ninakabiliana nayo, licha ya kufokewa na hiyo jamii, labda licha hata pia ya kufokewa na wale wazee wa hiyo jamii, nitajitokeza?
Ya kwamba kwanza mimi mwenyewe na support women led organization za huku hizi sana sana nchi counties ambaye wanaficha wasichana. Hizo counties ni Garissa, Wajir, Mandera. So those counties ukiangalia bado tuko nyuma kidogo. Tunaamini msichana afai kuongea. Mimi mwenyewe nikilelewa kwa kwetu huko nyumbani, nikianza kuzungumza kitu, maybe mzazi wangu, my grandmother, ananiambia nyamaza, we ni msichana usiongee, ufai kusema hivi na vile. Na ukiangalia dhulma ya watoto si it's not only rape cases. Ukiangalia tukitoka shuleni, wewe unatumwa uende upike chakula. Umetoka shule bado hujakula, umechoka na unataka kuandika homework. Unamwambia msichana akimaliza shule na asipomaliza, yeye at the end of the day ataoleka. Bado iko kwa familia zetu, bado sisi kama wamama tunaendeleza hizo kimila za grandmother zetu kwa watoto wetu. Saizi Kenya tumefika, tuko na radio programs all over those counties. Kila programs ambayo zinaongelelea mother tongue zao, we empower them, we give them support. The support that we give them, number one, is that tuongelelee mambo za wanawake kwanza. Wanawake ni nani? Ni mama ama msichana ama mtoto? Tunafaa kutofautisha umri ya watoto na yule anafaa kukua mama. Mtoto ni mtu yoyote ambaye anafaa kuenda shule na anafaa kupewa njia ya ku grow vile anafaa, that's the way supposed a child to grow. So ukiangalia hizo mikakati yote bado sisi tuko nyuma kidogo, lakini tunabambana. We support women led organization, tuna support youth led organization. Like sahizi we started a school called Green Girls in Kajiado County. We are supporting wale wasichana ambayo walipata mimba, tuna refer huku. Hiyo shule sahi tunafungua kwa kila county. Tulianza huko Kajiado County 3 years ago na inaendelea vizuri. So tukipea watoto wetu a space ambayo wanaweza enda, inaweza kuwa kitu ambayo tunaweza zungumza. Lakini mbeleni hatukukuwa tunapeleka wapi. Mtoto ukimwambia una rescue from child marriage, unapeleka wapi? Na ukiangalia government centers, like child centers ya government, haiko protective sana. Mimi mwenyewe nikiwa nafanya na organization ambayo walikuwa wana rescue watoto, nilikuwa na changamoto sana na rescue centers za government, because mtu yoyote anaweza kuja, anaweza sema unaweza bribe na utoe mtoto huku. Ukienda like saa hizi tuko na rescue center ingine huko Lamu. Hiyo rescue center tunachukua mtoto from 1 year to 15. Na hizo zote ukiangalia government wametupatia policy na bado, lakini sheria we are not implementing as a country. Juu hizi vitu zote tukizungumza wazazi wanaogopa, lakini tukinyamaza, tukiweka like hii kijamii wanafaa kuficha na hawa pia wanafaa kuongea, hizo haiwezekani. Lazima sisi wote tuseme huyu ni mtoto amedhulumiwa, na hizo zote zina, it's only happening when we speak. Tukiongea hizi vitu inaweza sikiza, lakini mzazi ukiangalia huku Northeastern, ukiuliza kwa nini unapeleka mtoto akatwe, anakwambia ni dini. Unaona sasa mzazi hata ajui, lakini wewe ukifanya research yako ukisema hapana, dini isemi hivi, lakini hii ni culture. So kati ya culture na dini tuchukue gani? So ukimwelezea, ukieleza hizi vitu zinaanza kupunguka. Juu tukianza hii program ya kusema Arrimaha Haweenka in Somali, it's women issues. So sometimes tukikaa hapa tukisikiza wanatupigia simu, unaona kuna mabadiliko.
Lakini ukinyamaza wanadhani ni dini. Juu mimi nikitoka kwa grandmother yangu lazima nitahama vile vitu alinifunza. Lakini mi nilienda shule, siwezi enda penye alinifunza. Nitasema tu hapana, msichana yangu hafai kwenda hivyo, hii ni dhulma. Lakini kuna wazazi wengi, wasichana wengi, wamama wengi ambaye hawajapata fursa ya kusoma, so bado wanaendeleza hizo. Hao wote tumetarget as a women programs. Sasa hizo women programs tunashikanisha na kikundi, tunamwambia wa form SACCOS, ndio tuna train through such initiative. But mbeleni wazazi walikuwa wanasema msichana hafai kusoma, msichana hafai kufanya hivi, msichana anafaa kupika chakula, brother yake ndio anafaa kusoma. Hiyo yote saizi we are doing a lot of sensitization, we are supporting grassroots women, we are translating hizi policy zote ambaye serikali wametuwekea, tunaweka na lugha zetu ambayo wamama wanaelewa. At least vile tulianza tumeshikana na kila mtu, hizi kipindi za child right tumeendeleza, it's better than 3 years ago. Na hiyo haiwezi kuwa like ukiangalia shuleni like primary. I'm not a good in education, but watoto wakienda holiday kuna wengine hawarudi, bado wanabaki nyumbani. Hawa wanaenda wapi? Sasa hapa ndio serikali wametufail juu tuko wanafaa kutafuta mtoto hajarudi shule, ameenda wapi?
Wanafaa kuwatafuta.
Sasa kazi ya chief anafaa kujua au watoto wakifunga shule na wengine warudi wanaendanga wapi, na headmaster pia anafaa kukuwa na data ambaye ya kusema kuna watoto shule zikifunga kuna wengine hawarudi. So unaona sasa serikali pia tunafaa kukua hawa pia wakuwe strong on those things because the chiefs area wanajua mtoto wanapelekwa wapi. Kuna chiefs zingine hata wanafanya kazi mzuri, wanasema mtoto hafai kuoleka, mtoto anafaa kurudi shule, mtoto hafai kupelekwa kazi kama leba, uende ufanye kazi ya mfanyakazi. Sasa hii ukiona Nairobi watoto shule zikifungwa, kuna wasichana wadogo wanakuja kutafuta kazi ya nyumba, na ukiangalia uko na ID, hana ID. That's a child abuse, just child labor. So hizo vitu zote we have to look at in a way that how can we put this policy in the public so that people can understand child abuse is against the constitution.
Haya. Asante sana Fatuma. Kwa kweli kile inaonekana tatizo kubwa ambalo liko pale haswa katika maeneo ya mashinani ni ukosefu wa maelezo. Habari haijafika kule kwa sababu baadhi, kama jinsi ambavyo umesema, wanafikiria kwamba ni haki kulingana na dini, lakini kwa kweli si vile na haifai na ni ukiukaji wa haki za watoto. Bila shaka asanteni sana, muda haunasi. Asante sana Fatuma Mohamed, yeye ni mtaalam wa maswala ya jinsia. Alberta Wambua, mkurugenzi mkuu kituo cha kushughulikia waathiriwa wa dhulma za jinsia kule Nairobi Women's, pamoja na Vivian Mang'oli, afisa wa watoto idara ya ulinzi wa jamii chini ama ndani ya Wizara ya Leba. Asante sana. Bila shaka tutakuwa tunaangazia haya mengi haswa katika kipindi hiki cha siku 16 cha kuangazia dhulma za kijinsia. Mtazamaji, nina uhakika kwamba kwa kweli umeweza kufahamu mengi kuhusiana na haki za watoto na dhulma ambazo zinaendelea kuendelezwa dhidi ya watoto, na wale ambao wengi wanatekeleza uovu huo ni watu walio na uhusiano wa karibu na wale watoto. Ni ndiposa kila mtu anafaa kuwajibika ili kumpigania haki za huyu mtoto. Mtazamaji, asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN.